Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kriteria mojawapo ya mtu kuwa na roho ya uchaji kwa Mungu ni ile hali ya mtu kuwa na njaa ya kutafuta maarifa. Ikiwa kuna kitu ambacho kanisa kinahitaji ni kutafuta maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyoona unatoa muda wako namna hii kutafuta maarifa ya Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kuendeleza stamina yako na juhudi yako kwenye kutafuta maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila dakika unayoenda kwenye uwepo wa Mungu, kila dakika unayopata maarifa ya Mungu, haupotezi. Nimwambie jirani yako kwamba kila dakika unayoipata kwa ajili ya maarifa ya Mungu haupotezi. Ni kwa mganga wa kienyeji pekee utafika hapo, tawila, tawila. Sio kama nishai kwenda, ila maisha yamenifanya nijue hizo kanuni za waganga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mganga wa kienyeji. Lakini as long as umeamua kuwa mwamini wa kuamini Mungu na kuamini nguvu ya msalaba, hauwezi kukwepa kutafuta maarifa ya Mungu. Haleluya. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu, uwe mtu wa kutafuta maarifa ya Mungu na kuyaishi maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hauna maarifa ya Mungu, si utapiga magoti saa 4 unasali, unakuja kustuka saa 11 alfajiri bado umepiga magoti tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo, usichoke wala usiache kutafuta maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu, namna ya kushughulika na uchawi unaoathiri nini? Unaoathiri nini? Nafasi. Na nishafundisha mara ya kwanza, ya pili, leo ya tatu. Mara ya mwisho nilizungumza sana juu ya nafasi na moyo, na nikazungumza juu ya changamoto ambazo ziko ndani ya nafasi, namna ambavyo kanuni za Mungu, Mungu huinua mtu katika nafasi wakati mhusika aliyoko kwenye nafasi bado yuko hai. Nikazungumza namna ambavyo hizi roho zinafanya kazi. Leo nitaenda kuzungumza kwa habari ya nafasi ya mtu ambayo iko ndani ya mwili wa mtu. Nafasi ya mtu ambayo iko ndani ya mwili wa mtu. Nakumbuka nilikwambia wiki iliyopita, na hili neno nitalirudia sana. Kila anayefanya uchawi siku zote furaha yake ni kuhakikisha mwingine anakuwa ni mtu wa kushindwa. That's the joy. Furaha ya wanaofanya uchawi ni kuhakikisha watu wengine wana survive without have anything. To survive without have anything. To survive without have anything. Ndio maana uchawi ni lazima ulenge nafasi, kwa sababu uchawi ukilenga nafasi, maana yake nafasi ndio mtu. Hatuwezi kusema manager kama hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Hatuwezi kusema manager kama hakuna mtu. Ndio maana anasemaga mara nyingi, hiki ni kiti, si ndio? Hiki ni nini? Hiki ni kiti. Nikikaa hapa utasema mchungaji amekaa kwenye nini? Nakunja na nne kabisa kwamba nimekaa kwenye nini? Kwenye kiti. Nikiwa sipo kwenye kiti, utasema kiti ni kitupu. Kiti ni kitupu. Sasa spiritually, kiroho, mchawi anapomtaka kumgusa mtu ni lazima aguse nini? Kiti. Na nimekwambia kiti kiroho kinawakilisha nafasi. Ndiyo maana ukiwa unaombea watu katika mambo ya uchawi, utasikia mwingine anasema mimi kiti, mimi kiti. Wangapi washawahi kusikia? Wangapi washawahi kusikia? Unaombeaga watu unasikia kanisani wakati unaombea.
Nasikiaga kanisa.
Nikafikiri wewe ni mtumishi, nikupe mic uanze kuombea watu hapa. The joke. Sawa. Ndio maana tunasikiaga mimi nini? Mimi kiti. Sasa usipoelewa kiroho utafikiri anamaanisha nini? Lakini kumbe ni lugha ya kiroho inayowakilisha nini? Inawakilisha nini? Nafasi. Sasa kumbuka, nafasi ni mtu. Nafasi ni nini? Ni mtu. Kama nafasi ni mtu, huyu mtu ambaye ndiyo anaitwa nafasi, kuna kitu kinachoitwa mwili. Kwa hiyo mimi ninapokaa hapa nimekaa kwenye nafasi, au ninapokaa kule tunapokaa Jumapili, ile ni nafasi, nimekaa kwenye nafasi yangu. Sasa mchawi wanapokuwa wanafanya uchawi wao juu ya nafasi, wanatumia vitu. Wanatumia nini? Mwambie jirani yako, wanatumia vitu. Wanatumia vitu. Nataka unielewe vizuri kabisa kabisa kabisa. Kumbuka, hakuna manager kama hakuna nini? Nafasi. Na kiti kinawakilisha nini? Nafasi. Sasa kwa kuwa uchawi ni mfumo, na anayetumikia huo mfumo anaitwa mchawi. Watu wengi wanashughulika na mchawi badala ya kushughulika na nini? Sasa sikiliza mtesi wangu, if you want to do anything bad, ukitaka kunishughulikia mimi ni lazima uanze na aliyenipa nini? Kiti. And remind you, hiki kiti sijapewa na mwanadamu, aliyenipa yuko wapi? Yuko juu. Kwa hiyo kama yuko juu, if you want to backfire me, to blackmail me, ni lazima ushughulike na nani? Ambaye yuko wapi? Yuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwa na vita na watumishi lazima ujipange, kwa sababu ajira yao iko wapi? Na sisi alitupa ajira ni tunaongea naye, tunasema naye, tuna experience nguvu zake, tunakuja tuna deliver, lakini hivi kumuona na kumshika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsubiria wapi? Mawinguni, si ndio? Maana yake Mungu wetu ni more superior. Mungu wetu ni mkuu zaidi. Mfumo wa Mungu kuharibika sio rahisi. Ndio maana katika mfumo wa Mungu ni rahisi aliyekaa ndani ya mfumo wa Mungu. Kama haujui mfumo wa Mungu, wachawi kutumia uchawi ni rahisi kumwondoa. Ila mfumo wa kichawi kwa kuwa ni kiti, ni nafasi, kwa kuwa wao mfumo wao una uungu wao, ndio maana sisi tulio nuruni ni rahisi kuondoa mfumo wao. Umeona mifumo miwili hiyo? Mfumo wa Mungu umtambua mtu kupitia nafasi, na mfumo wa giza Gizani kupitia wachawi humtambua mtu kupitia nafasi. Lakini mfumo wa Mungu una protoko zake. Na protoko, itifaki ya mfumo wa Mungu ni tofauti na itifaki ya mfumo wa huku gizani. Unanielewa mpaka hapo? Sasa mfumo wa Mungu ukimweka mtu kwenye nafasi, Mungu anapomweka mtu kwenye nafasi, ni lazima Mungu juu ya kiti kwenye nafasi, lazima Mungu kitu cha kwanza anachokiangalia ni neno la ahadi ambalo amemtengenezea huyo mtu. Na hilo neno la ahadi ambalo Mungu amemtengenezea huyo mtu linakaa kwenye receiver, na hiyo receiver ndio inaitwa moyoni. Na katika hiyo receiver inayoitwa moyoni, kipokeo cha neno la ahadi, Mungu aliposema John Christopher Sembatwa, utakuwa mchungaji, utafanya yote, lakini final yako ni kuwa nani? Kuwa mtumishi wangu. Yaani utakuwa unaongea hivi ninavyoongea. Lakini alipoachilia hilo neno, hilo neno likaenda kupokelewa mahali panapoitwa moyoni. Na lilipoenda moyoni, likaenda mahali panapoitwa chumba cha ndani cha siri, au kwa lugha nyingine kwenye uwanda wa ndani. Neno lilipoenda kukaa kwenye uwanda wa ndani, ndipo panapoitwa mahali pa hazina. Na mimi mwenzako nilichokisema hapo. I want you to understand me what I mean. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi natamani nije nikuhubirie tu injili rahisi nimalize siku, si ndio? Even me I wish. Nafikiri napenda hizi kelele wakati mwingine. Natamani nije nikwambie moja jumlisha moja kilo ni mbili, shughuli iishe. Lakini kwa kuwa kuna kitu ndani ya moyo wangu, that's why I cannot hold. Kwa kuwa kuna kitu ndani ya moyo wangu kinapiga kelele juu ya maisha ya watu. Kwa ninapolala, ninapoamka, nawaza shida za watu. Napotembea, nawaza shida za watu. Kila ninachokitafakari ni shida za watu. Kwa hata muda wangu wa kujifikiria ni mchache, natafakari shida za watu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kuna mahali ambako kuna hazina, na Mungu alipoweka hiyo hazina ndipo alipoweka neno. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hata nikienda hospitali nikiona mtu ana mapepo huyu. Kwa zamani nilikuwa rahisi kumwambia umefungwa, unahitaji maombi. Si ndio? Sasa turudi. Kuna mahali nataka unielewe leo. Ili tunapopiga uchawi tuupige ukiwa na maarifa. Ili unapoombea biashara uombee biashara ukiwa na maarifa. Ili unapoombea kukua kiuchumi uombee kukua ukiwa na maarifa. Unapoombea watoto wako uombee ukiwa na nini? Na maarifa. Nyanyuka ndugu yangu nikutolee mfano. Sasa huyu ndio mimba imetungwa, si ndio? Akakaa kwa mama yake, si ndio? Lakini kilichosababisha huyu azaliwe na aende specific kwenye familia aliyozaliwa ni neno la Mungu la ahadi. Hilo neno likatafuta baba na mama, huyu akazaliwa. Sasa hilo neno linaenda kukaa moyoni, sawa? Na katika moyo kuna kitu kinachoitwa uwanda wa nje na uwanda wa ndani. Na security ya neno la maisha ya mtu halipo kwenye uwanda wa nje. Security, ulinzi wa neno liko katika uwanda wa ndani. Sasa ndani kwake moyoni Mungu anaweka neno lipi? Biashara lipi? Kuwa mkaguzi sio mahesabu lipi? Kuwa daktari lipi? Kuwa mhubiri. Hilo neno linaenda kukaa kwenye hazina ya ndani kabisa. Hilo neno linapoenda kukaa ndani ndo linamchukua Linamweka wapi? Wapi? Kwenye nafasi. Biblia inasema alinipandisha akaniweka panapo nafasi, kwa sababu Bwana alipendezwa na mimi. Kipi kinachompendeza Mungu? Ni moyo. Mungu anapoangalia moyo wa mtu toka mimba inapotungwa, ndipo huko Mungu huweka neno. Neno haliji baada. Neno linaanza katika the entire process. Mwanzoni kabisa neno linakaa humu ndani. Neno linapokaa humu ndani ndio linamweka huyu kwenye nafasi. Kwa neno likimweka huyu kwenye nafasi, ili neno linakaa ndani ya moyo, lakini kuna kibebeo. Kibebeo ni nini? Ni mwili. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? I want you to understand me. I want you to understand me. Hallelujah. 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 Sasa haijalishi huyu amezaliwa huko Geita, ndani kwa ndani, haijalishi. Anazaliwa huko lakini akiwa amebeba neno. Nasikiliza, hakunaga zilo kwenye maisha. Hakunaga mtu anaitwa eluza. Hakunaga mtu ambaye hamna. Hakunaga mtu ambaye hafai. Ila ile vita ya lile neno ndani ya moyo wa mtu, ambalo hilo neno linakaa ndani ya hazina ya moyo, kwenye uwanda wa ndani, kwenye chumba cha ndani. Hilo neno likishambuliwa gizani, ndipo tunaposema huyu hana kitu, huyu si kitu, si chochote. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa adui anapoangalia neno lilioko ndani, anapoangalia na ukubwa wa matokeo ya neno lilioko ndani, hapo ndipo vita hutokea. Na siku zote adui huyu wa gizani ambaye tunamuita mchawi, anachokitafuta ili amalize hiko kilichopo ndani ni kufanya diversion, ni kumtoa mtu katika ile njia ambayo kuna neno lake kulete matokeo. Aina ya pili, anaweza akakuacha kwenye hiyo njia lakini akafunga matokeo. Aina ya tatu, anaweza kukufanya kuwa mtumwa katika lile neno lilioko ndani yako. Kumbuka, mtumwa siku zote hana maamuzi yake. Ndio maana watu wengi wenye neno moyoni na wameshambuliwa na giza hawanaga maamuzi na maisha yao. Nimesema hawana nini? Na siku zote anapotokea mtu wa kumsaidia kwenye maamuzi, kwa kuwa kuna giza, giza hutengeneza mazingira ya kumfarakanisha huyo mtu na anayemshauri katika njia ifaayo. Nimesemaje hapo? Nimesemaje hapo? Wewe angalia kwenye maisha yako, wewe naisema na wewe. Siku zote anapoinuka mtu wa kukushauri kifaacho kupitia kile kilichopo ndani yako, siku zote, siku zote anapoinuka mtu sahihi wa kukushauri, siku zote ndipo moyo wako waga unamchukia.
Bwana Yesu asifiwe. Sentensi ya ningalijua ningalifanya hivi sio sentensi ya Mungu. Ningalijua alichonishauri ningekiweka hivi. Hiyo sentensi si ya Mungu. Mungu anaga ningalijua ningalifanya hivi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vurugu zote za maisha zilizoko ndani ya maisha ya wanadamu, uone mtu amepigwa kwenye uchumi leo, jua ni neno liliyoko ndani yake linatafutwa. Uone mtu amepigwa kwenye ndoa, jua ni neno linatafutwa. Uone mtu amepigwa kwenye afya, ujue ni neno linatafutwa. Uone mtu haoni mbele, haoni mwelekeo, jua ni neno. Angalia, wakikurehemu sana, wataruhusu vitu vyako viende, alafu kuna mahali watakushikilia, watakushusha. Haleluya. Kakae ndugu yangu. Sasa ndio maana kakae tu. Ndio maana mtu akitaka kupindue kwenye maisha, kama ni ofisini, anaweza akafika tu ofisini, kwa sababu si anawinda kilichopo ndani yako. Kiti chako kimekaa hivi, anaweza akakiangusha tu hivi. Ile kukiangusha tu hivi, maana yake tayari ashakupindua wewe. Na kwa kuwa sasa watu wengi tukifika tunakaaga tu, si ndio? Tunafanyaje? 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 Tunakaaga tu na kukunja nne. Tunasema mchuma wapi? Anakula wapi? Anakula wapi? Kivulini. Unakaa tu. Lakini kiroho tayari wao wamekwisha kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata leo sasa hivi ikiwa kuna kitu ni shida kwenye maisha ya watu, nifanye nini? Na Mungu anataka nifanye nini? Ni shida kubwa. Wengi wanaenda kwa kupapasa. Ndio maana kuna mtu ulianza biashara ya kuuza nywele, ukaona hailipi ukaacha. Ukahamia kwenye kutuzia vilemba, ukaona hailipi ukaacha. Ukaamua kukimbilia kwenye mgahawa, ukaona hailipi ukafanyaje? Angalia, Mungu akiweka neno ndani ya mtu, siku zote Mungu huweka utulivu ndani ya mtu. Ishara mojawapo ya wachawi kupiga neno ni kukosekanika kwa utulivu ndani ya moyo. Ndiyo maana wewe angalia watu ambao wanapenda kulipuka, kitu kidogo tu ashalipuka. Ni nini? Ni nini? Ni kuna utulivu unawindwa ndani ya mtu. Sio kujiuliza kwa nini Mungu alisema linda sana moyo wako. Mzee mwenzako, sio kujiuliza hivyo. Ongea naye hapo, jadili naye. Kwa nini Mungu alisema linda sana moyo wako? Kwa sababu moyo ndio umebeba. Sasa sikiliza, Biblia inaposema linda sana moyo wako, Mungu anajua kuna kitu nimeinstall ndani ya moyo wa mtu. Kuna kitu nimeweka ndani ya mtu. Huyu mtu ni mpishi wa vitumbua na kitakachobadilisha maisha yake ni vitumbua. Sasa moyo wake ukilipuka, ukiwa hauna amani, utachanganya kwenye ule unga, ule mchele wa vitumbua, ataweka mchele wa biliani. Ndio maana leo watu wanachanganya, badala ya kuweka mchele wa kitumbua. Mchele wako wa kitumbua ni nini? Ni ajira. Mchele wako wa kitumbua ni nini? Ni uchungaji. Ni nini? Kitu fulani. Sasa ile hali ya kuhamishwa, hali ya kuhamishwa, siku zote giza linakusudia kumuhamisha mtu, na giza likishindwa kumuhamisha mtu, wanachokifanya ni kumwacha mtu, lakini kumwacha mtu akishurutika. Kiswahili ninachokitumia, kushurutika.
Amenisaidia huyu mzee wangu hapa. Kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Zamani tukiwa chuo kikuu, tukiwa tunasoma chuo kikuu, kila mtu alikuwa anaandika dream yake. Na kati ya kitu ambacho nilikuwa nakiprefer ni kuwa human resource manager, au yani kuwa na kushughulika na rasilimali watu. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo tukiwa chuo kikuu tunaandika kabisa pale, nikimaliza hapa unacheki, ajira yangu ya kwanza, unaandika kabisa kwa imani, ajira yangu ya kwanza ni wapi? Ni sehemu fulani. Yaani unatengeneza magorofa yako kwenye kichwa. Kwamba njia yangu itaenda hivi, itaenda hivi. Barabara yangu itaenda hivi, itaenda hivi, itaenda hivi. Angalia, unatengeneza hayo magorofa yako, namaanisha picha ya maisha yako kwenye moyo wako. Na adui na yeye anatafuta mbinu mbadala ya kuhakikisha anakuzimisha. Ndio maana ni hatari sana kujiandaa kimwili pasipo kujiandaa kiroho. Kwa sababu maisha yako rohoni. Huku nje ni matokeo ya maisha. Mwambie mwenzako, maisha yako rohoni. Hivi do you think hizi vita ambazo leo tunapambana nazo, hivi ambavyo leo tunaelekezana, unafikiri miaka 90 havikuwepo? Miaka ya 80 havikuwepo? Vilikuwepo. Maisha is on how you plan it. Lakini je, iko unachokipanga ni kinaendana sawasawa na kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako? Tusome na mimi Biblia. Wakorinto wa kwanza, nasoma mistari mingi mingi michache. 6:19. Wakorinto wa kwanza 6:19.
Korinto wa kwanza 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe?
Okay, simama ndugu yangu tena, nitakutumia sana. Sasa Biblia inasema, je, hatujui ya kwamba huu mwili ni hekalu la nani? La nani? La Roho Mtakatifu. Lakini na yeye anakaa wapi? Ndani. Si ndio? Anakaa nini? Ndani. Sasa humu ndani ambako yeye anakaa ndipo kuna moyo, na kwenye moyo kuna kitu amekihifadhi, na hiko alichokihifadhi kinatakiwa kitoke nje. Maana yake Mungu anapoweka kitu ndani ya mtu, iko kitu kinakuwa kina uungu. Iko kitu kinakuwa kina nini? Kinakuwa kina nini? Iko kitu kinakuwa kina uungu. Mungu anapokiweka ndani ya mtu, iko kitu kinakuwa kina uungu ndani ya mtu. Ndio maana nilikwambia Mungu akiweka kitu ndani ya moyo wa mtu, ni lazima Mungu aweke uvumilivu ndani ya moyo wa mtu. Mungu lazima aweke nini? Lazima aweke uvumilivu ndani ya mtu. Ni lazima aweke utulivu ndani ya mtu. Ni lazima aweke ushujaa ndani ya mtu. Ndio maana yoyote mwenye kitu cha uungu, ishara ya kukosa ushujaa wa kufanya kile kitu ni ishara ya kwamba tayari kuna giza kimeshabeba. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? The bad thing, gizani the more spiritual kuliko wale walioko nuruni. Wa nuruni siku zote tunachukulia vitu Rahisi rahisi. Kwa lugha ya mtaani tunachukulia vitu poa poa, easy. Fikiria Mungu amekuumba akaona una ujuzi wa kuwa nesi. Maana yake ndani ya unesi kwako ndipo pana baraka ya ndoa, ndipo pana baraka ya uzao, kwa sababu ya lile neno aliloliweka ndani. Kwa hiyo kama ni nesi, maana yake ni lazima atahakikisha kuna mtu fulani ambaye atavumilia ukienda shifti wakati wowote. Maana yake atakupa mtu ambaye umetoka shifti umechoka, hata kukaribisha na maneno, atakukaribisha kwa neno moja tu, pole. Mungu anapoweka neno akasema huyu ndani atakuwa mtumishi wangu, maana yake amelihifadhi ndani. Maana yake atahakikisha atakupa familia ambayo haijui kuwa na gubu na baba, bali najua kupiga magoti na kumwambia Mungu, mlinde baba kwa ajili ya watu. Mungu anapoweka neno ndani, wewe ni benka, maana yake atahakikisha utakaa kwenye industry ya benki siku zote, utapanda kutoka chini, utapanda, utaongezeka, utaongezeka mpaka unakuja kustafu, you are well and good. Na rafiki yangu mmoja alinichekesha kama wiki tatu zilizopita, akaniambia mimi Mungu alivyonitengeneza aliniambia tu nitakufanikisha kwa wewe kuaminiwa na watu. Na kweli wanamwamini matajiri, na kweli ana kibali na maisha yake yanaenda, na Mungu anamuinua. Kwa hiyo hilo ndio neno lililowekwa wapi? Ndani. Sema ndani ya moyo. Neno paka hapo. Sasa huu mwili Mungu anaufunika na nguvu zake, unakuwa ni hekalu la Mungu, lakini ni hekalu la Mungu ambalo ndani yake liko neno. Sasa mtu akitaka amshambulie huyu, ni lazima kwanza ashughulike na aliyeweka nini. Lazima washughulike na aliyeweka nini? Neno. Sasa kwa nini huyu ana mwili? Na Biblia inamtambua ya kwamba huyu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini swali linakuja, kwa nini neno limeshambuliwa? Si ndio? Si ndio? Neno linashambuliwa pale ambako kuna njia ya kupitisha nafasi. Neno haliwezi kushambuliwa kama hakuna njia. When I was a baby, nilipokuwa mtoto wa miaka 2, tulienda kijijini kwetu, na nilikuwa napenda kula, kwa nilikuwa nene sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa mweupe. Ni mahangaiko ya maisha tu haya. Mimi nakwambia, nilikuwa with a light skin. Ila mahangaiko ya maisha. Ndio maana mtu akiniambia punguza hisia ofisini kwangu nakuwa simuelewi. Kwa sababu mchumia wapi? Anakaa wapi? Hey. Unaambia ndio na gari ambalo haina air condition, sikuelewi. Kwa sababu unapambana kurudisha rangi. Yesu huyu. Na Yesu ni mzuri, mimi nakwambia. Yesu. Hivi unajua giza likupiga hata ukiwa na miaka 18 unaonekana na miaka 35. I'm telling you. Mimi nikislow back picha zangu za zamani, naona mbona sasa hivi sizeeki, nilikuwa nimezeeka. Kwa maisha na shift kutoka left kwenda right, kama vile maandishi ya Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu. Sasa neno likiwepo ndani, siku zote adui anatafuta Even a small fracture. Adui anatafuta mwanya ulio mdogo sana. Kumbuka, ili wewe uzaliwe, ilihitajika madhabahu ya babako, ilihitajika madhabahu ya mamako. Okay, zamani hata kuna wengine tumama nao kuombea mpaka leo hapa waolewe. Wengine hawaolewi kwa sababu gani? Kwao kuna ukabila. Babu aliinua neno, wajukuu zangu wasiolewe Bukoba. Kwa nini wasiolewe Bukoba? Labda walikuwa na experience ya Bukoba. Kwa neno likatoka. Sasa neno lilipotoka linafuatilia mioyo ya wanaozaliwa ndani ya hiyo damu. Sawa eh? Kumbuka, paka babu atamke neno la namna hilo, hakulitamkia nuruni, alilitamkia gizani. Kwa hiyo hilo neno linafuatilia. Alafu unakuta kilichopo ndani yako ambacho Mungu amekiweka ni lazima upate jabali mmoja wa Kihaya. Upate mtu anaitwa Lwegosi au nani, Lweabam, Lwe nani? Lweabam. Sawa? Sasa ili neno, kumbuka baraka zako ziko ndani ya neno, na hilo neno linatakiwa pia lizidi kuongezeka kupitia agano la ndoa. Sasa babu alisha divert. Babu alivyo divert akakutengenezea mtu kwenye ulimwengu wa roho, na huyo mtu aliyemtengeneza alimtengeneza gizani. Kwa hiyo unashangaa unakuja kuingia kwenye agano lakini haujaingia na wakwako. Sasa unakuta lile neno lilioko kwako la kuinuliwa, kuimarika kupitia kazi za mikono yako, unashangaa linadumaa, alikui, aliongezeki. Kwa nini? Kwa sababu kuna miundo mbinu iliyotoa uhalali. Na bad thing about giza, giza lina network kali sana. Ukishaguswa hapo, watahakikisha hata kwenye njia yako ya uchumi unakutana na watu wa namna hiyo tu. Ndio maana zamani utasikia ile nyumba usiende kuoa, na wote mko kwenye kijiji kimoja. Kwa nini usiende kuoa? Hapana, sababu wao wanajua huyu akienda kuoa kule, vilivyoko kwetu vitafishwa, vitaharibika, vitakosa nguvu. Ndio maana unakuta mtamani na madigrii yake anatoka anarudi shamba, anaenda kuoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa mpaka hapo? Sasa kwa nini mtu ana neno na ana Roho Mtakatifu lakini bado neno liliyoko ndani yake giza linapambana nalo? Ni kwa sababu panakuwepo na uhalali. Sasa kuna anayeteswa na giza. Kumbuka nilikwambia wiki iliyopita kuna majenero kwenye uchawi na kuna wanaofanya common witchcraft kwenye uchawi, na nikasema kuna wanaotumikishwa pasipo wao kujijua. Sasa panaweza pakawa hapana uhalali, lakini pakawa pana nguvu iliyoko ndani iliyokwisha vamia kilichowekwa ndani. Ile nguvu inavuta yale majeshi ili yaje kuharibu kilichopo ndani. Wakapo anaelewa paka hapo sasa. Kaketi. Haya. Tusome Mhubiri 5:17.
Mhubiri 5:17. Siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu.
Sasa nakuuliza, unanisikiliza. Mhubiri anaposema siku zake zote ula gizani, Kitu gani ambacho kinatakiwa kisababishe mtu aweze kupata chakula? Ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilioko ndani ya moyo wa mtu ndilo usababisha mtu haweze kupata nini? Aweze kupata nini? Aweze kupata nini? Chakula. Neno. Kwa hiyo kazi ya uchawi ni kuhakikisha wanapovamia kilichopo ndani, huyo mtu siku zote akae gizani. Ndio maana ishara mojawapo ya nguvu ya uchawi kukandamiza nafasi yako kwenye uchumi ni kuhakikisha kile kinachopatikanika kwako, hata kama utakifurahia sio kwa muda mrefu, hata kama utakifurahia sio kwa muda mrefu. Siku zote ukusudia kuachilia fedhea, kuachilia magonjwa, kuachilia uchungu. Na siku zote wakishafanikiwa kuachilia fadhaa, kuachilia magonjwa, kuachilia uchungu, kitu cha mwisho ambacho wanakuja kumshambulia nacho mtu ni hofu. Sasa hatua ya hofu ni hatua ya mtu mwenyewe kujimaliza. Kumbuka, ukishaingia kwenye hiyo hatua, ndiko pale kitu ambacho uliamini ni moja unaanza kukiona kama tano. Kitu ulichokiamini 10 unaanza kuona kama tatu. Kwa nini? Ndiko pale ambako unabaki unajisemea maisha yenyewe basi, biashara yenyewe basi, watoto wenyewe basi. Kwa nini? Wanahakikisha mchawi siku zote anapoanza mission yoyote ni lazima imalize. Narudia tena, mchawi siku zote anapoanza mission yoyote ni lazima imalize. Unaweza mkasuguana suguana ukapata maarifa, mkasuguana suguana, usipokamilisha hiyo vita wanaweza wakakuskip kwa muda, alafu baadaye wakarudi tena. Au wanaweza wakakushindwa we kwa muda, lakini wakaenda wakaattack walioko nyuma yako. Ndio maana nimesema hakuna sayansi iliyo makini kama science ya uchawi. Ndio maana nilikwambia wachawi, if they want to do something, wanaweza wakatumia majenero, na hawa majenero hawaogopi. They don't fear anything. Hawa majenero wana tabia ya kutokea wakati wa mwangaza kwenye maisha ya mtu. Nilikufundisha nikasema wakati wa mwangaza, wakati wa mapambazuko, hawa ndio majenero. Nikasema hawa komoni hutokea wakati wa usiku. Siku zote hawa hawako tayari wakae kwenye mwanga. Nimekutana na watu kwenye maisha yangu ya kutumikia watu, watu waliookoka, waliojazwa na Roho Mtakatifu, wananipa testimony. Nilikuwepo na mchawi nyumbani kwetu, nikamfyeka, akainuka mwingine. Kwa hiyo unaelewa kabisa huyu mtu hajajua namna ya kushughulika na mfumo. And I'm telling you, tukishindwa kushughulika na mfumo, tunaacha viporo vinavyokuja kuumiza uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na changamoto ya uchawi ni hii. Uchawi unafanya kazi kama wenyewe katika falme na mamlaka, lakini uchawi una nguvu wa kufanya kazi katika level ya mizimu. Nimesemaje hapo? Hapa ningekuwa nasema pokea, ungekuwa umefurahi kweli.
Uchawi katika level hiyo unaweza kumruhusu mtu aende kanisani, huyo mtu akasali kabisa na akajiona niko sawa kabisa. Inaweza karuhusu huyo mtu akawa hata kiongozi wa kwaya, huyo mtu akawa hata mtumishi anayefundisha wengine, lakini kuna mahali wamemkaba. Kuna mahali wamemkaba na watahakikisha hapo walipomkaba achomoki. Kwa unashangaa amekabwa kwenye uchumi, unabaki kusema anasubiria mapenzi ya Mungu. Yapi? Siku zinaenda. Sasa nisubirie mapenzi ya Mungu kuwa na nyumba, nije kuwa na nyumba nikiwa na miaka 60. Ya nini sasa? Nisubirie mapenzi ya Mungu kuvaa vizuri na miaka 60, for what purpose? 60, 70 ni miaka ambayo unazunguka tu na chopa juu. Unaangalia kuna kanisa tulilipanda Songea, mnaenda Songea. Unaenda kutamka baraka tu. Hata kama una kiti umewekewa pale unakaa, as a spiritual father you speak a word of blessing. Ukiangalia uchawi umesababisha wazee wetu wakifika huo umri ndio wanaanza kutoa matamko ya ajabu ajabu tu. Can you see witchcraft? Unakuta mzee na miaka 70 siku zote ni kuharasi tu watoto wajukuu, asipotumiwa sukari kasafoka. Mimi huo uzee siutaki katika jina la Yesu. Kabisa, kabisa. Over my dead body na reject. Uzee wa miaka 60 sumbua watoto wangu for what purpose? Huo ni uzee wa kutoa tu baraka kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 60 kusumbua na mke wako nyumbani, baba yako naye msumbufu, naye mama yako naye msumbufu. Shida ziishi tu. Sasa ndio maana nimesema uchawi unafikaga level hiyo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Tamani nikuombee, lakini bado nasikia na mzigo wa kuzungumza haya. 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 Nimeishi kwenye deliverance, maisha ya deliverance karibia maisha yangu yote. Najua wapi nilikokosea kwenye kufahamu hizi roho. Kwa hiyo nimekwambia zinagusa kilichopo ndani na zinagusa na mwili. Ndio maana leo tuna magonjwa mengi ya figo, leo tuna magonjwa mengi ya nini? Kisukari, na magonjwa mengi ya moyo. Ndio maana leo pia tunaishi na uchawi kwenye mapochi. Na umekaa kidogo tu hivi, unaweka kidonge, unakunywa, unakunywa, unakunywa. Ni nini? That is a mentality ambao wao lazima waitengeneze, wasababishe mtu kuwa mtumwa na hiyo hali. Sasa msinikoti vibaya. Simaanishi dawa hazitibi. Nazungumza juu ya magonjwa ambayo yametengenezwa kichawi. Nilienda kijiji kimoja kuhubiri. Na kila nilikuwa namwambia naenda kushambulia kule, ananiambia kule hakuingiliki. Nikasema mimi naenda. Nikasema naenda. Naenda. Kama nikifia vitani, si aliyeniita ameruhusu nife vitani? Si ndio? Kama nikifia kwenye vita, maana yake aliyeniita ameruhusu nifie kwenye nini? Kwenye vita. Nikaenda, ni mbali kwa kijiji. Nimefika kwenye wilaya, nimeshuka. Unapanda basi unashuka, unapanda usafiri wa baskeli, mtu anapiga baskeli masaa mawili anachoka, unahamia baskeli nyingine. Injili hii. Unafika kwenye iko kijiji kikame, nyumba za bati zinahesabika. Alafu ukicheki hao watu wa hilo kabila huku Dar es Salaam, wana majumba, wana mabiashara. Kila nyumba mzee anakwambia mwanangu anaogopa kunijengea nyumba nzuri, sababu anajua itakapoisha tu naye anaisha. Nimelala siku ya kwanza, napigwa fimbo na wananipiga siwaoni. Nikiamka kusali nasinzia kabisa na koroma.
Naenda kwenye mkutano kukambe. Siku ya pili namwagiwa mchanga, nimelala ndani. Don't mess up with the witchcraft. Sasa nikasema hawa Mungu, nikifia huku mkutano siwezi kukatisha wa siku 9. Siwezi kukatisha, maana ndani yangu ninalo neno. Nilipambana nao kufa kufa mpaka siku ya mwisho kulieleweka. Pamoja nilirudi mjini kama vile nimetoka kuhubiri miezi 4 bila kupumzika. Lakini nikasema tumenyoshana. Sasa wewe unashambuliwa, tunapigwa mtama namna hii, unarudi nyuma. Vita si ya kwangu bali ni ya Bwana, ni ya kwako. Bwana ni facilitator. Umekaa tu miaka 10 unapambana na vita yako ya uchumi. Ndio maana nilikwambia hawa watu wanaweza kukuruhusu ukawa very progressive kwenye kumtafuta Mungu, lakini wanatafuta eneo moja tu la kukushikilia. Na wanajua wakikushikilia hapo kwenye hilo eneo hautaweza kuivumilia hiyo aibu. Ndio maana mhubiri anasema fadhaa, magonjwa na uchungu. Twende, twende, twende. Bwana Yesu asifiwe. Aya, mwanangu nisomee Ayubu 24:16.
Ayubu 24:16. Wao hutoboa nyumba gizani.
Wao utoboa nyumba gizani. Simama tena nitoe mfano. Simama tena. Malizia.
Wao hutoboa nyumba gizani, hujifungia ndani wakati wa mchana,
Ujifungia ndani wakati wa
hawaujui mwanga.
hawaujui nini? Kwa mliokuwa mnanisikiliza, ili ni grupu lipi la uchawi? Wanaitwaje hawa? Wanaitwaje hawa? Sasa common mimi si kwa Kiswahili ninajua common tu. Usije ukasema Commonwealth, ni common witchcraft. Sasa hawa hutoboa nyumba. Nisikize kwa makini. Utoboa nini? Huu mwili ndio nini? Ndio nini? Mwambie mwenzako, mweleze mwenzako kwamba huu mwili wako ndio nyumba. Unajua shida zikitupiga mpaka wakati mwingine unaona nyumba, mtu anaanza nyumba kama hii. Kumbuka nilikwambia maandiko yanasema mwili wako ni hekalu. Kama ni hekalu, in the house. Sawa? Huu mwili ni nini? Huu ni nini? Si ndio? Maandiko yanasemaje? Yeye hutoboa.
Yeye hutoboa nyumba gizani.
Yeye hutoboa nyumba gizani. Maana yake anapotoboa nyumba gizani, maana yake anatafuta neno lilioko wapi? Lilioko wapi? Lilioko wapi? Ndio maana nilikwambia hakuna mtu ambaye ni sifuri. Hakuna mtu ambaye hawezi. Hakuna mtu ambaye ni bila bila kwenye maisha. Hapana. Bali hawa wachawi wakishatoboa nyumba huchukua neno lilioko wapi? Huchukua neno lilioko wapi? Huchukua neno lilioko wapi? Sasa simama bwana. Hapa ndipo inapokuja yale mahesabu ya kwamba huyu mtu ni bora, lakini wachawi wanachukua nguvu iliyoko kwa huyu mtu wanaihamishia kwa huyu. Sasa kutoboa, wanaweza wakachukua zawadi. Wakishachukua zawadi, alafu ile zawadi akapewa huyu, kitendo cha moyo wa huyu kupokea ile zawadi, tayari wao wameshatoboa nyumba, wamebeba kilichopo ndani. Ndiyo maana kuna watu hapa mlivyozaliwa, zawadi zilizoletwa zilitumika kwa njia ya kutoboa nyumba na kuchukua kilichopo ndani. Zawadi ni nzuri, Lakini wachawi wanatumia ili wapate njia ya kuchukua kilichopo wapi? Ndani. Kuna rafiki zangu waga naomba nao. Siku moja namuombea, nikakuta shangazi yao aliwakabidhi watoto wote wa kaka zake mkeka. Na huo mkeka ndio umekuwa mlango mkubwa wa kuharibu vilivyoko ndani yao. Walikabidhiwa mkeka tu. Mkeka. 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 Lakini mkeka wa kusuka kwa ukili ndio unasababisha watu watakiwa kuwa wakuu, kuwa na maisha bora, afya njema, wanaishi wanatembea kwa ku. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote uchawi hutafuta kubomoa mwili, ubebe kilichopo ndani. Some days ago nilimwombea msomi mmoja, alikuwa anaumwa kisukari kilichofikia mpaka level ya kujichoma sindano several times, wanaita insulin. Kwa nilivyoomba naye jana, amenitafuta nikawa nazungumza naye, akaniambia nimekuja kugundua bado ulivyoniombea kisukari kimetoka kwenye kushoot mpaka sijui ngapi huko, sasa hivi kinacheza 5 6 5 6. Nimekuja kurealize kuna nguvu za giza. Nikamwambia kwa nini kuna uchawi? Nikamwambia kwa nini profesa? Ni profesa kwa naongea naye pia kitaalamu, si ndio eh? Kwa sababu elimu ya dunia na ya kiroho ni nini? Tofauti. Kwa hiyo nikamwambia kwa nini profesa? Akaniambia kuna mwaka nilivunjika mguu zaidi ya mara moja. Kwa kisukari hiki mguu wangu haukukatwa. Nikamwambia kwa profesa, we come to the conclusion kwamba it was more spiritual. Akasema yes. Kwa hiyo kanisa lazima tufike mahali tumwachie Mungu nafasi yake. Kwa Mungu hakuna no, na. Lazima ifike mahali tutambue supernatural za Mungu, kwamba Mungu hayupo tu kwenye kunena kwa lugha, hayupo tu kwenye sisi kusema nimemsikia Mungu, nimeexperience nguvu zake, bali yupo kwenye supernatural power yake kutuhamisha kwenye vifungo vya gizani. Sasa ndiko pale unakuta huyu amezaliwa akiwa very sharp, akiwa very smart, anakuwa kila siku angombana na mke wake nyumbani, kazini aende asome magazeti nyumbani. I'm telling you, Mungu hajaumba mtu mvivu. Ndio maana Mungu anachukia sana uvivu. Lakini wachawi wa kukupiga unakuwa mvivu hata kwa jambo lenye manufaa yako. Sipige makofi, wao wamenielewa. Ndio maana mimi sipendi uvivu. Sasa mmenielewa mpaka hapo? Wanabeba kwa sababu wanatoboa, wanachukua kilichopo wapi? Wanakihamishia wapi? Wanakihamishia wapi? Sasa wakishaki ondoa kilichopo ndani wakakihamishia huku. Ushawahi kujiuliza kwa nini taifa la Israel lilienda Babeli? Ni kwa sababu mfalme aligundua hili nichukue hazina ya ndani. Alichukua zawadi akatuma wajumbe wakapeleka kwa mfalme wa Israel. Mfalme wa Israel akapokea zawadi. Alipopokea tu zawadi, mfalme alifungua moyo wake, akawaonesha hazina zote za Mungu zilizoko mule ndani. Mungu akasema, kwa hili mtaenda utumwani wapi?
Babeli. Ndio maana wanakuja kuimba wakisema kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketishwa, keti. Tukakumbuka nyumbani wapi? Wakasema tutaimbaje nyimbo za sifa wakati tupo huku? Ni tabia ya giza kutafuta njia kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako, ili wabebe kilichopo ndani. Mwambie mwenzako nilichokisema hapo sasa. Semezana na mwenzako tu hapo. Hallelujah. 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 Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Nilimwambiaga mtu mmoja, yeye kilichofungua vyote ni alimnyima mwenzake peni. Alafu mwenzake akaenda kwa bibi yake. Bibi akamwambia chukua ili embe umpelekee, lipa ubaya kwa wema. Sasa alipokula embe, lile embe ndio lika disconnect fuse zote kwenye moyo wake. Mimi nakutana naye na miaka 42. Fikiria sasa pigika mara ngapi kwenye maisha hapo. Nimekutana naye miaka mingapi? Ameshapigika mpaka umri huo hana chochote. Kwa yule ambaye anamsaidiaga akamwambia twende ukaombewe na mchungaji wangu. Ndio ameletwa namuombea. Lakini wakati namuombea, what is the ground of the case? The ground of the case is through witchcraft. Kitu gani kilichoponza? Ni embe ambalo halina gharama yoyote, lilichumwa tu kwenye mti kijijini. Anasema tuwe wa kiroho. Ndio maana siku hizi usilesile tu, yani sio msosi kila saa tu. We have to be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisomee hii nimalize. Hem, tusimame kidogo tuimbe kwanza. Mambo ni mengi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Unaweza.
Tuimbe kidogo nikupige na dozi ya mwisho.
Yeah. Makofi twende. Bwana unaweza. Yeah. Yahweh. Oh, wabariki. Yeah. Oh, wainua. Yeah. Tuongeze spidi kidogo. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza. Yeah. Yeah. Bwana wainua wanyonge. Hey, yeah. Una nguvu Yahweh, hakuna linalo kushinda na kuamini. Yeah. Vigelegele kwa Yesu.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Twende. Unaweza Bwana wa mabwana. Hallelujah. Yeah. Unaweza Bwana wa mabwana. Yeah. Unaweza, unaweza, unaweza. Nakupenda mfalme wa wafalme. Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu Shinda, hey Yahweh, hey Yahweh. Makofi ya juu, twende. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hallelujah.
Tuketi. Ngoja nimalizie na dozi yangu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ina mengi, si ndio? Dunia ina mengi. Na siku zote katika dunia wanaolengwa ni watu wa maana. Wanaochakazwa ni watu wa maana. Wanaoshambuliwa ni watu wa maana katika hii dunia. Mimi nakwambia leo Mungu atupe macho ya ndani, alafu twende pale Segerea makaburini au Kinondoni makaburini. Alafu Mungu atuoneshe watu waliokufa na miaka 30 na kitu, 40 na kitu, na wamekufa kwa sababu ya ukandamizwa na giza. Nakwambia hautakuwa unaomba dakika 5 kwenye maisha yako. Utahakikisha unamfanyia Mungu ibada mara zote ili uweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi najiuliza, kwa nini giza inatuchokesha sisi wanuruni? Tunamnyima Mungu ibada ipasavyo. Siku moja ofisini alikuja mtu mmoja ametoka Kenya. Nikamwambia, mbona umesafiri umbali mrefu? Akaniambia, kama nilikuwa na uwezo wa kutoka Kenya nikaenda Kongo kufuata tu uchawi, why not kutoka Kenya kuja Dar es Salaam kumfuata Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ubaya wanaotuloga kwa kununua wanazidishaga dozi. Mimi nakwambia proper mchawi mwenyewe uchawi wake anauendesha kwa dozi. Kuna level anakupiga na dozi hii kwanza, anakuvuruga hapo, alafu anapandisha. Wale wanaonunua wale wanazidishaga dozi. Nilikwambia mchawi mwenyewe kabisa, wale majenero hawaui. Nilikwambia siku ya kwanza, wanaua wakati ambao wanaingia kwenye mashangilio yao ya sherehe, ndio wanaua wale. Lakini wako razi wamtese mtu na kansa miaka na miaka, mnauguza paka mnasema anaondoka kesho, ndio aondoki, kesho kutwa ndio aondoki. Kwa nini? Kwa sababu wao wanafuata kanuni zao, lakini wanaoenda kununua siku zote wanazidisha dozi. Namaliza. Ayubu 17 mstari wa 11.
Ayubu 17:11. Siku zangu zimepita, makusudi yangu yamevunjika, hata hayo nilionayo moyoni mwangu.
Soma tena mwanangu.
Siku zangu zimepita, makusudi yangu yamevunjika, hata hayo nilionayo moyoni mwangu.
Soma tena.
Siku zangu zimepita, makusudi yangu yamevunjika, hata hayo nilionayo moyoni mwangu.
Sasa hapa nakuelezea kwa lugha hii. Sawa eh? Ninaanzia mwishoni kabisa. Hapa naposema hata hayo nilionayo moyoni mwangu. Soma tena mtumishi, nataka nitolee mfano tena. Soma tena ndugu yangu.
Siku zangu
Nataka tuanzie mwishoni kule. Tunasoma mwisho kuja huku mbele, si ndio eh? Devota mwanangu, tunaanzia huku kuja huku. Kama vile lugha ya Kiarabu ile. Huku kushoto kuja Kulia. Haya, anzia kushoto.
Hata hayo niliyonayo moyoni mwangu,
Hata yale yaliyoko wapi?
moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Yaliyoko wapi? Maana yake nilikwambia huu ni mwili, si ndio? Sasa yale yaliyoko ndani ya moyo wake, kama nilivyokuambia pale ya kwamba waga yanachukuliwa, si ndio? Yanafanyaje? Sasa wana aina mbili katika utendaji kazi. Wana kuyachukua yote au aina ya pili kuyafisha. Sema kuyafisha. Unajua maana ya kuyafisha nini? Kuyafisha. Kuyafisha ni kuondoa nguvu juu ya kile kilichopo wapi? Ndani. Neno kufisha, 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 kufisha. Wachawi wana tabia ya kuondoa chote au kufisha. Hivi unajua nyota ya mtu waga haiondolewi? Do you know that? Unajua kwa nini nyota ya mtu? Achana na hao waganga wanaopiga kelele kwamba njoo kuna nyota ya simba, kuna nyota ya kaa. They are looking for the cash. Nyota ya mtu waga haiondolewi kwa sababu nyota ni simboliki ya neema. Na neema mtu anawekewa na Mungu. Ila wachawi wanachokifanya ni kuondoa nguvu ya hiyo nyota ya mtu, wanawekea giza nyota ya mtu. Sasa kama wachawi wanaweza wakaondoa nyota iliyoko ndani ya neno, ndani ya moyo wa mtu, wakapeleka kwa mwingine kwa njia ya kufisha, na bado huyo aliyepewa mwangaza kidogo kwa njia ya kilichopo kwa mwingine kufishwa, bado anaendelea kwenye maisha. Pata picha, nyota yako Mungu aliyokupa yote iwe clear, utakuwa wapi? Hebu tumshukuru Mungu kwa kumpa makofi. Ndiyo maana nilikwambia wiki iliyopita, kilichosababisha wale mamajusi waende na dhahabu, waende na manemane, waende na uvumba, ni neema iliyokuwapo ndani ya Yesu. Herode alichokuwa anataka ni aiondoe ile neema. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana kuna watu hapa mnapigika kwa sababu gani? Mliendaga kwa waganga, mganga akaona neno lililoko ndani yako, kwa sababu waganga pia they are spiritualistic, they can see what is inside the person. Walivyoona alichokifanya ni alifisha nyota yako, akachukua uwezo wa ile nyota, sio wote, alichukua kwa sehemu, kwa sababu si yeye aliyeweka nyota au neema kwenye maisha ya mtu, uwekwa na Mungu. Mimi ndio maana nashindwa kulaga watu. Unagombana na mtu kwa nini? Kwa sababu hata siku moja neema ya mwenzako haiwezi kuwa ya kwako. Neema, mimi sielewagi sisi wanadamu, na nitamuuliza Mungu nikifika mbinguni, kwa sababu neema ya Mariam haiwezi kafanana neema iliyoko kwa Elizabeth. Wote wamebeba watumishi, lakini wamebeba watumishi wenye neema tofauti. Wote mnaweza mkawa wafanya biashara, lakini neema ni tofauti. Wote tunaweza tukawa tunahubiri Injili, lakini neema ni tofauti. Na palipo na neema pana kibali. Kwa hiyo anazungumza juu ya kile kilichopo ndani yake, kilichopo ndani ya moyo, ambacho nilikwambia mwanzoni, Mungu huhifadhi ndani.
Na Mungu akihifadhi neno, anahakikisha anaachilia neema juu ya hilo neno kwenye maisha ya mtu. Anahakikisha anaachilia nyota kwenye maisha ya mtu. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai, ukang'ae tena, ukainuke tena. Twende hapo. Tuanzie moyoni.
Hata hayo nilionayo moyoni mwangu,
Hata hayo nilionayo moyoni, maana yake kwa huyo hawajafanikiwa kuyang'oa, wameyafisha.
makusudi yangu yamevunjika.
Makusudi yangu yamevunjika. Anaposema makusudi, anamaanisha nafasi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nakuonesha yale yote nilikuwa nakuelezea mwanzoni yako kwenye Biblia. Anasema makusudi yangu yamefanyaje? Yamefanyaje?
Yamevunjika.
Yamevunjika. Yamevunjika. Yamevunjika. Maana yake anazungumza juu ya nafasi, kwa sababu nafasi imebeba kusudi, na kusudi ndani ya nafasi kuna wajibu, na wajibu ndani ya kusudi na nafasi kuna utekelezaji, kuna utayari. Endelea.
Siku zangu zimepita.
Siku zangu zimepita. Siku zangu zimepita. Maana yake kilichopo ndani ya moyo kimeharibiwa, kimefishwa. Alafu kilipofishwa, kusudi lililobebwa ndani ya moyo likafanyaje? Likavunjwa. Maana yake kila mwanadamu anazaliwa na kusudi. Kazi ya wachawi ni kuhakikisha wanavunja kusudi lilioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wakishafanikiwa hapo, wanakuja kucheza na muda. Wanakuja kucheza na muda. Ndio anazungumza kwa habari ya muda. Anazungumza kwa habari ya muda. Kwa hiyo vita ya uchawi siku zote hulenga nafasi, na wanapolenga nafasi wanalenga neno lilioko ndani ya moyo wa mtu. Wanaposhughulikia hilo, wanahakikisha wanatafuta hazina iliyoko ndani ya moyo wa mtu. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai. Kila anayepata mafundisho haya, wachawi, wachawi, ni maombi yangu. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai. Kila anayesikiliza mafundisho haya uchawi juu ya madhara katika nafasi, Mungu ampe kuyaelewa haya maarifa. Mungu ampe kuyaelewa haya maarifa. Na Mungu hampe ujasiri wa kuingia kwenye maombi akishughulika na kilichopo na kinyume kwenye maisha yake kupitia haya maarifa. Kupitia haya maarifa. Na kutangazia siku hii ya leo. Na kutangazia siku hii ya leo. Haijalishi umefanikiwa kung'oa kilichopo ndani ya moyo wako. Haijalishi umefanikiwa kufisha kilichopo ndani ya moyo wako. Haijalishi umefanikiwa vyote. Haijalishi umefanikiwa kuvunja. Haijalishi umeharibu siku zako. Lakini yuko mwanaume anaitwa Yesu. Yeye alikufa, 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 alikufa. Na baada ya siku tatu alifufuka. Na alipofufuka Yesu alienda gizani akachukua funguo inayoitwa master key. Na alipochukua hiyo funguo ni kwa ajili ya kwenda kufungua kila kilichofungwa kwenye giza. Jumatano ijayo, Jumatano ijayo, chochote kilichochukuliwa na majenero, Chochote kilichofishwa na makomoni kupitia uchawi, Jumatano ijayo, Jumatano ijayo, ikiwa Yesu alikufa na baada ya siku tatu akafufuka, ataenda kutukomboa. Ikiwa Yesu anaishi, ataenda kutuweka huru. Ikiwa Mungu yupo, anaenda kutuweka huru. Wacha nikwambie, kuna saa ya kupigwa mpaka ukawekwa chini, lakini kuna saa unainuka unasema, yatosha, yatosha, nimegundua ni kweli nimeokoka, nimegundua ni kweli nampenda Yesu, ni kweli nanena kwa lugha, ni kweli nimekaa muda mrefu kwenye uokovu, lakini kuna mahali nimepigwa, lakini kuna mahali nimekandamizwa, lakini ninaenda kuinuka, ninaenda kuinuka. Wao wanataja farasi, wanataja vingine, lakini ninaenda kuinuka nikiwa na jina la Bwana, nikiwa na jina la Bwana, nikiwa na jina la Bwana, nikiwa na jina la Bwana. Wao wametaja vingine, wametegemea tunguri za uganga, wametegemea kupiga ramli, wametegemea kusoma visomo, wametegemea kwenda kufanya kumwaga damu na kafara, wamechezea maisha yako jinsi walivyoweza. Lakini wiki ijayo, Jumatano ijayo, Jumatano ijayo, tunaenda kuwaambia Mungu wetu yuko hai, Mungu wetu yuko hai. Ayubu akasema, ninajua tena ninaelewa, mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama katika uso wa nchi. Ayubu alitambua. Na mimi natangaza nikiwa kwenye madhabahu ya Jehova, na mimi nakutangazia usiku wa leo, mtetezi wako yuko hai. Haijalishi walifanya uchawi kaskazini ya Tanzania, haijalishi walifanya kusini ya Tanzania, haijalishi walifanya magharibi, haijalishi walifanya mahali popote, lakini mtetezi wako Jumatano ijayo ataenda kuinuka, ataenda huko huko, huko huko walipotengeneza uchawi, huko huko walikochukua picha yako wakaifanyia uganga, huko huko walikochukua kitovu, walikochukua nywele zako, walikochukua nguo zako, tutawafuata, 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 tutawafuata. Ninapohubiri juu ya uchawi, nimeona ukiua kwenye familia yangu, nimeona ukiua mama yangu, nimeona ukiua kwenye familia yangu. Ninaelewa mateso ya uchawi, ninaelewa magumu ya uchawi. Wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, kama vile ardhi na mbingu hauwezi kuviweka pamoja, kama vile mlinzi anavyoisubiria asubuhi, ndipo ukuu wa Mungu wetu utaenda kutuokoa, utaenda kutuweka huru, utaenda kutuhamisha. Wangapi wanasema yatosha uchawi kunitesa, yatosha uchawi kunikandamiza, yatosha uchawi kunikamata. Wacha nikwambie, Abimeleki aliwatesa Israeli, Abimeleki aliwasumbua Israeli, lakini kuna siku Musa akasema, inyeshe isinyeshe, ninaenda kwenye uwanja wa vita, nichoke nisichoke, nitapambana vita. Musa akaenda kwenye vita. Alipofika kwenye vita ya Abimeleki, ilikuwa ni vita ya kichawi. Maandiko anasema aliposhusha mikono walipigwa, walipoinua mikono yake walishinda. Kuna neema ya ajabu nimeiona neema. Wiki ijayo Jehova ameniambia ataenda kuinua mikono yetu. Kuna maeneo tumechoka kabisa na wachawi wakatupiga. Kuna maeneo tumeishiwa nguvu kabisa. Kuna maeneo tumelia mpaka ikafika mahali tukakosa nguvu ya kulia tena. Kuna watu mmelia kwa kuteseka. Kuna watu fadhaa, uchungu, magonjwa ni sehemu ya maisha yenu. Mmehangaika kwa muda mrefu. There is a grace in the name of Jesus itakayoenda kuinua mikono yetu na tutatoka tukiwa wazima. Arabashakarabaya, rabashakarabaya, raboshokorabasa, ramana rabashaka. Wiki ijayo kuna nyimbo za kicheko kwenye maisha ya watu. Wiki ijayo kuna nyimbo za furaha. Wiki ijayo kuna heshima zinarudishwa. Haleluya!
Kuna siku Israel walitoka kupambana vita, Barak na Baram wakaungana ili kuwarani Israeli. Walipoungana ili warani Israeli, Mungu aligeuza ule uchawi waliofanya ukafanyika baraka juu ya Israeli. Na mimi natabiri juu yako sasa. Kuna watu kama saba Mungu anageuza muda huu. Mungu anageuza muda huu. Kuna watu saba na waona, wengine wako online, wengine wako hapa. Mungu anageuza muda huu. Anageuza muda huu misiba yao. Anageuza muda huu. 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 Anaondoa machozi ya muda mrefu. Anageuza muda huu. Anageuza muda huu. Anaondoa ule uchawi uliowekwa ndani yao, unafanyika kuwa baraka juu yao. Unafanyika kuwa baraka juu yao. Nenda kamiliki malango yako. Nenda kayamiliki. Kuna watu ni sasa hivi. Kuna watu ni sasa hivi. Kuna watu ni sasa hivi. I'm telling you, ninayekuhubiria, kama si Mungu aliyeliona neno kwenye maisha yangu, ningalikuwa nimekufa. Wakati nafanyiwa deliverance, wachawi wakasema tulimtengenezea frustration ya kufukuzwa shule ili agongwe na gari afe, lakini Mungu wake alimsimamia. Na mimi natangaza juu yako, ikiwa Mungu amenilinda mimi, ikiwa Mungu amenilinda mimi, ikiwa Mungu amenilinda mimi, ikiwa Mungu amenilinda mimi, sikufa kwa ajali, sikufa kwa ajali. Ikiwa Mungu amenilinda mimi toka nikiwa mdogo na windwa na ajali mpaka leo sijawahi kuumia, wala unywele wangu hujawahi kutoka. Na mimi natangaza juu yako, kila aliyetengenezewa mtego wa mauti kwa njia za ajali, kila aliyetengenezewa mtego wa mauti kwa njia za ajali, Mungu aliyenilinda, Mungu aliyenilinda, Mungu aliyenilinda, akulinde na uzao wako, akulinde na nyumba yako, akulinde na uzao wako, akulinde na uzao wako, akulinde na nyumba yako, akulinde, akulinde, akulinde. I come to the point in my life, I don't fear anything. I don't fear anything from darkness. I don't fear anything from darkness. Mungu ananiambia kuna watu wachawi wameondoa ujasiri kwenye mioyo yao. Hawa watu wanataka wasaidie usiku wa leo. Kuna watu wameondolewa ujasiri kwenye mioyo yao. Kuna watu wameondolewa ushujaa kwenye mioyo yao. Kuna watu wameondolewa ushujaa na ujasiri. Huo ushujaa uachiliwe sasa. Huo ushujaa uachiliwe sasa. Huo ushujaa uachiliwe sasa. Huo ushujaa uachiliwe sasa. Mashujaa, mashujaa. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Mungu, kama si wewe, kama si wewe uliyenilinda nilipoenda kuhubiri kwenye kile kijiji, kama si wewe Bwana, kama si wewe, wale wachawi wangekujaje kurudisha vile vitu? Kuna watu Mungu anakosa usingizi kwa sababu tu kuna wachawi ambao hawapendi. Kuna watu Mungu anakosa amani kwenye kazi zao kwa sababu tu kuna mtu anatumia witchcraft. Na Mungu umeliachilia hili neno ili uwatoe kwenye hayo maisha. Umeachilia hili neno ili uwatoe kwenye hayo mateso. Umeliachilia hili neno ili uwatoe kwenye hayo mateso.
Neno moja nalokuambia Mungu usiku wa leo. Wewe Mungu uliyenilinda kwenye nyakati zote. Wewe Mungu uliyenilinda kwenye nyakati zote. Wewe Mungu unayenilinda kwenye nyakati zote. Ruhusu mkono wako ulio hodari, ulio hodari kwa wale waliondolewa ushujaa Bwana. Wanatakiwa wafunge mwezi wa 10 wakiwa mashujaa ili waingie kwenye mwezi wa 11 wakiwa na majibu yao, wakiwa na majibu yao, wakiwa na kazi zao, wakiwa na majibu yao, wakiwa na majibu yao, wakiwa na majibu yao, wakiwa na majibu yao. Chukua sadaka yako, shika kwenye mkono wako wa kulia, afu simama. Kuna watu tusipoomba maombi ya ulinzi, adui atawatesa kweli kweli, kwa sababu adui hakutaka usikie hizi siri. Sijui ni nani ulienda saluni, simama tu, simama, sikia neno ndani yangu. Ulipoenda saluni walichukua nywele zako. Simama tu hapo ulipo, nyosha mkono wako juu. Natoka wachukue nywele zako. Kuna shida kwenye ufahamu wako. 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 Hawakuchukua tu nywele, walichukua ufahamu wako. Walichukua ufahamu wako. Walichukua ufahamu wako. Una ujasiri ukaondoka ndani yako. Na ujasiri ukaondoka ndani yako. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Nyosha tu mkono wako wa sadaka juu. Nyosha tu mkono wako wa sadaka juu. Nyosha tu mkono wako wa sadaka juu. Kuna kitu Mungu anataka afanye for few people. Kuna kitu Mungu anataka afanye just for few people. Yes. Yes. Yes, asaidiwe huyu. Nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Sikia tu hasira ya Mungu ndani yangu. Kuna mtu ulipozaliwa, babu yako alitoa mbuzi. Na babu alipotoa mbuzi, atoagi kwa wajukuu wote wa kike. Alitoa kwako. Na alipochukua, alipotoa, uliungamanishwa na iko ulichounganishwa nacho ndicho kimepiga neno lilioko ndani ya moyo wako. Hiyo sadaka uliyoinyosha ikutetee. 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 Huyu inayemzungumza, mkono wako utapata shida sana kwenye mkono ulioshika sadaka. Mkono wako utapata shida sana. Mkono wako huo ulioshika sadaka, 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 utapata shida sana. Ukifunguliwa wewe basi nafunga ibada. Huo ulioshika sadaka, huo ulioshika sadaka, huo ulioshika sadaka utapata shida sana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, huyo hapa saidia. Bwana akuinulie uso wake. Damu ya Yesu iende na wewe. Damu ya Yesu iende na wewe. Damu ya Yesu iende na wewe. Hiki nilichokufundisha, Roho Mtakatifu akusaidie kikae ndani yako. Adui asikiondoe. Na wala adui asikupe excuse yoyote Jumatano ijayo. Adui asikupe excuse yoyote Jumatano ijayo. Adui asikupe excuse yoyote Jumatano ijayo. Adui atakapotafuta kukushambulia, kuondoa nguvu ya neno ulilopokea siku ya leo, adui asifanikiwe. Damu ya Yesu ikuzunguke. Damu ya Yesu ikuzunguke. Na kuzungushia wigo wa damu ya Yesu. Na kuzungushia wigo wa damu ya Yesu. Na kuzungushia wigo wa damu ya Yesu.
Na kuzungushia wigo wa damu ya Yesu. Alhamisi yako ikalindwe na damu ya Yesu. Ijumaa yako ikabarikiwe kwa damu ya Yesu. Jumamosi yako ikafunikwe na damu ya Yesu. Jumapili yako ikalindwe na damu ya Yesu. Jumatatu yako wiki ijayo na Jumanne yako na Jumatano yako ya wiki ijayo ikazungukwe na damu ya Yesu Kristo, ikatembelewe na damu ya Yesu Kristo. Wakikuwekea mtego ukauvuke, wakikutengenezea miba ukaivuke, wakikuwekea mauti ukaishinde, wakikutafutia aibu ukaivuke, wakikutafutia fedheha ukaivuke. Magonjwa sio sehemu yako, taarifa mbaya sio sehemu yako, huzuni sio sehemu yako. Be protected, be covered, be covered, be covered, be protected, be protected, be protected. Hawatavamia lango lako la mapambazuko. Mliokuwa mnaishiwa na nguvu za kuomba wakati wa mapambazuko, mka experience nguvu za maombi kupita kawaida. Silaha yako ni msalaba. Msalaba ukasimame na wewe, damu ikasimame na wewe. Waliokuwa na kushambulia wakati wa mapambazuko, damu ikasimame na wewe. Waliokuwa na kuonea wakati wa mchana, damu ikasimame na wewe. Wakati wa jioni, damu ikawe na wewe. Adui anapotafuta namna yoyote ya kukuumiza, mkono wa Mungu uwe juu yako. Mkono wa Mungu uwe juu yako. Kila fungu lililo jema likaje kwako. Kila fungu la baraka lije juu yako. Unaposubiria mkataba wa kazi, mkataba wa biashara uje juu yako. Unapotafuta njia ya uchumi, ifunguke kwa ajili yako. Ifunguke kwa ajili yako. Ifunguke kwa ajili yako. Mungu akutegemeze. Mungu akutegemeze. Mungu akutegemeze. Mungu akutegemeze. Mnaokosa usingizi nyakati za usiku, Bwana akawape pumziko. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Twendeni kwa amani ya Bwana.